Yes. Ya, karibu katika stori yetu ya leo ambayo inaenda kwa jina la Remember au kwa njia ya Kiswahili tunasema Kumbuka. Ni stori ambayo imeandikwa na kuandaliwa na mwandishi wako Emmanuel Isaya, lakini pia anayetoa simulizi hii sio mwingine ni Bibi Emmanuel Isaya. Ni simulizi ambayo inamhusu jamaa moja ambaye alifanya jambo moja likaja kuaffect maisha yake ya baadaye. Naomba uwe pamoja nami kwa sababu tuko katika mwanzo kabisa, ni sehemu ya kwanza kabisa ya stori yetu. Hujachelewa, you are on time. Let us go on this. Erika ameketi sebuleni mida ya alasiri hivi, ghafla bwanaye anaingia kabeba begi pamoja na traka. Erika anashtushwa sana, maana ni muda wa masomo huu, lakini mwanaye anarejea kutoka shule. Eriki anaweka gazeti chini akiwa na mshangao mkubwa, akimshangaa mtoto wake kulikoni. Lakini Rehema ambaye ni mtoto wake anatamani kukimbia mara alipomuona baba yake, lakini anachoamua kufanya ni kitu kimoja tu, anapiga magoti kisha na kusema, "Baba, naomba unisamehe." Eriki asema, "Kwa lipi?" Lakini akiwa anaulizana hapo, Tusi anaingia ndani, ambaye ndiye mke wa Eriki. Ehe, we Rema, na hapa Rema analia tu. Tusi akamwangalia mume wake, "Kuna nini mume wangu?" Rema akasema, "Mama." Eriki akasema, "Ehe, ndo anaingia hivi." Tusi akasema, "Ehe, wewe mbona umerudi kabla ya wakati na una mwezi mmoja tu kumaliza? Vipi, mbona umerudi?" Rema akasema, "Naombeni mnisamee wazazi wangu." Eriki akasema, "Umefanya nini?" Rema akasema, "Baba, nimefukuzwa shule." Eriki akasema, "Nini? Yaani umefukuzwa shule kwa sababu gani?" Rema analia, "Baba, nisamee." Eriki akasema, "Sawa, nikusamee kwa sababu gani? Sieleze kwa sababu gani?" Rema akasema, "Baba, nina mimba." Tusi akasema, "Toba, we mtoto wewe, huna hata huruma. Umebakiza mwezi mmoja tu umalize, unani wewe, si laana hizi." Hey. Eriki kwa hasira hakutaka kupata maelezo, alimkata kibao Rehema kilichomfanya Rehema kwenda chini. Tusi akasema, "Sasa usimpige mume wangu." Akasema, "Naomba uniache, atanieleza hiyo mimba ameipataje pataje." Anavua mkanda Eriki pale kuanza kumpa maadhabu. Rehema akasema, "Baba, nisamee baba." Eriki akasema, "Nilikupeleka shule kusoma au kufanya ujinga?" Rehema akasema, "Kusoma baba." Ehe, yaani wenzako wanaleta division 1, wewe unaniletea mimba, si ndivyo? Anamweka mkanda wa kwanza, wa pili. Rehema, "Baba, nisamee baba." Ghafla simu ya Eriki inaita, anaangalia ni mkuu wa shule, anapokea. Ehe, halo, ndio. Nini? Sawa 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 sawa. Anakata simu. Anasema, "Naomba niende shuleni kwa Rachel, nasikia kuna tatizo." Tusi anashtuka na tatizo? Tatizo gani? Eriki, sijui. Haraka anatoka mbio. Tusi asema, "Haya na wewe. Hivi aibu nitaiweka wapi? Yaani nilikuwa na tamba mtaani huko najisikia ni kwamba haya sijui na Rachel amepata tatizo gani. Ehe. Mimi hata sijui cha kufanya, ameshanivuruga. Utakuja mwelewana na baba yako. Mimba." Rema akasema, "Mama, naomba niombee msamaha kwa baba, ataniua baba." Sasa akasema, "Kwa nini na wewe ulifanya hilo? Eh? Mama, shetani tu." Zehe, amkosei. Haya, mimba hiyo ya nani? Rema akatulia bana. Sina kuuliza wewe. Sema hii mimba ya Tito. Tusihe. Anaishi wapi? Na ana malengo gani na wewe? Rema akilia, alinikataa na akakimbia. Umeona sasa? Nilikwambia wanaume wa leo si wa kuamini. Umeona madhara yake. Raha mmekula wote, leo hiyo unaumia mwenyewe. Rema analia tu. Sasa tufanya nini? Tusema haya, nenda peleka vitu ndani. Umeshanikera hapa. Fanya nini? Malengo gani? Umeshapoteza yote, toka hapa. Basi Rema anapeleka zake na vitu vyake ndani. Upande wa pili, Eriki anasimamisha gari mbele ya shule ya St. Mary's, anashuka na kuingia ndani. Mwalimu anasema, "Oh, karibu. Asante, habari? Njema, tukusaidie nini? Naweza kuona ofisi ya mkuu wa shule?" Mwalimu anasema, "Oh, ofisi ile pale." Okay, asante. Haraka mpaka mlangoni.
Mawazo ni juu ya mtoto wake eh? Kwa nini apigiwe simu ya kwamba mtoto wake amepelekwa hospitali? Hilo ni wazo, lakini anasema piga hodi pale, mkuu asema okay, karibu. Eriki asema asante, karibu sana, asante. Habari ya kazi? Salama, karibu. Sema mimi ndiye mzazi wa Rachel Eriki. Oh, sawa sawa. Sema naam. Asema kwanza pole sana, mara mwanao amekimbizwa hospitali mara tu alipobainika kuwa ametumia sumu kwa lengo la kujiua. Eriki asema nini? Ametumia nini? Sumu? Asema sisi pia tumeshtushwa na taarifa hizi, lakini wakiwa anaongea pale, simu ya mkuu inaita, anasa samani, anapokea. Naam, simu anasema mkuu, taarifa mbaya, tumempoteza mtoto, sumu imesha muathiri na amesha kufa. Mkuu asema da, hizi basi vipi utaratibu wa kuchukua mwili? Asema kuongea na wazazi wake ili waje kumchukua. Okay. Jiulize, mtoto wa kwanza na mimba, mtoto wa pili amefariki kwa sababu gani? Usikose, utajua yote hapa. Okay.